Okay, bwana, wasanii wa nchini hii ya Tanzania, nazungumzia hapa wasanii wale wakubwa watatu, yani Alikiba, Diamond Platnumz na mtu mzima Harmonize. Mapokezi yao yamekuwa ni makubwa kwelikweli katika bara hili la Afrika na katika nchi hii ambazo zinapatikana katika bara hili la Afrika katika upande huu wa Afrika nzima. Yamekuwa ni makubwa kwelikweli ukilinganisha na wasanii wengine katika nchi zingine za Afrika Mashariki ama katika nchi zingine katika bara hili la Afrika. Bwana, siku ya leo tunaenda kuzungumzia swala ambalo limekuwa likishangaza watu wengi kwelikweli, likionyesha wazi kabisa kwamba wasanii wa nchi hii ya Tanzania wamekuwa wakipokelewa vizuri kwelikweli ndani ya nchi tofauti tofauti katika bara hili la Afrika, wakiwa wameheshimiwa kwelikweli katika nchi hizo ambazo si za kwao, tofauti na nchi hii ya Tanzania. Siku ya leo tunaenda kuzungumzia watu wakubwa wawili hapa. Tunaenda kuzungumzia mtu mzima Nasibu Abduli ama Diamond Platnumz na mtu mzima Rajab Abdulkali ama Harmonize. Bwana, watu hao wawili wamekuwa na mapokezi makubwa kwelikweli katika bara hili la Afrika, yani kila walipokanyaga basi mapokezi yao yanakuwa ni makubwa kwelikweli kuliko msanii yeyote katika nchi ya Tanzania na pia kuliko wasanii wengine wa hapa Afrika Mashariki katika upande huo wa Afrika nzima. Tukianza kwa upande mzima wa Nasibu Abduli ama Diamond Platnumz, tunafahamu kwamba siku hizi yeye kama yeye pamoja na timu yake nzima ya WCB, baadhi yao wamekuwa katika nchi ya Nigeria wakienda kufanya ngoma tofauti tofauti na wasanii tofauti tofauti katika nchi ya Nigeria. Tunafahamu kwamba mtu mzima Nasibu Abduli ama Diamond Platnumz yuko katika nchi ya Nigeria akiwa anajiandaa kufanya ngoma kubwa kwelikweli na kuandaa kufanya video kubwa kwelikweli katika upande wake yeye Diamond Platnumz na mtu mzima Jay Wills yule aliimba Medicine akiwa kama msanii chipukizi katika nchi ya Nigeria na anakuja vizuri kwelikweli katika game hili la muziki katika upande ule wa Nigeria. Tunafahamu kwamba wasanii wakubwa katika nchi ya Nigeria, nazungumzia hapa Davido, Burna Boy na mtu mzima Wizkid, au ni wasanii ambao wanawakilisha vizuri kweli katika bara hili la Afrika katika level zile za kimataifa katika upande mzima wa ugaibuni. Yaani hawa ni wasanii ambao ukiwazungumzia basi unazungumzia Afrika nzima katika level zile za kimataifa, na wanasaidia muziki huu wa Afrika nzima kupushi na kupeleka katika level zile za kimataifa. Lakini kwa upande mzima wa Afrika Mashariki basi utoache kuwataja wasanii wanaotokana katika nchi hii ya Tanzania, nazungumzia Alikiba, Diamond Platnumz na mtu mzima Harmonize. Hawa ni moja kati ya wasanii ambao wamekuwa katika Afrika Mashariki wakifanya vizuri kwelikweli na pia wakiwakilisha muziki wa Afrika Mashariki nzima katika Afrika pia na pia katika level zile za international katika upande mzima wa ugaibuni. Sasa siku ya leo tunakuzungumzia swala hilo ambalo nimekuambia hapo kwamba mapokezi ya wasanii hawa wakubwa wawili, yani Diamond Platnumz na mtu mzima Harmonize, yamekuwa ni mapokezi ambayo ya kushangaza kabisa, ukizingatia kwamba mtu mzima Nasibu Abduli ama Diamond Platnumz yuko katika nchi ile ya Nigeria akiwa na Jay Wills wakiwa wanajiandaa kufanya ngoma yao na pia vile vile kushoot video kabisa katika mitaa hiyo ya Nigeria na kurudi katika nchi hii ya Tanzania pindi tu basi video hiyo na ngoma hiyo ambayo ipo katika mikono salama ya mtu mzima Nasibu Abduli itapokamilika ndipo ataporudi katika nchi hii ya Tanzania. Sasa kama unavyoona hiyo picha ambayo nimekuwekea hapo mbele, hicho ni king'ola kabisa cha askari, na hiyo ni picha ambayo imepigwa katika usiku ule wa jana katika mitaa ile ya nchi ile ya Nigeria, ikienda kuonyesha wazi kabisa kwamba mtu mzima Nasibu Abduli ama Diamond Platnumz, mkurugenzi wa lebo ile ya WCB, anapita katika mitaa hiyo ya Nigeria ama katika nchi ile ya Nigeria, ikienda kuonyesha wazi kabisa kwamba watu wote wamekaa pembeni wakingoja mtaalamu huyu wa muziki kutoka nchi hii Tanzania, nazungumzia hapa Nasibu Abduli ama Diamond Platnumz, aweze kupita njia ikiwa nyeupe kabisa, yani njia ikiwa haina hata mtu mmoja barabarani, wote magari yake yamekaa pembeni, yamemruhusu mtu mmoja tu apite ambaye ni Nasibu Abduli ama Diamond Platnumz. Hii ni ishara ya wazi kabisa kwamba wasanii wanaotoka Afrika Mashariki katika upande huu mzima wa Tanzania wamekuwa wakiheshimika sana katika upande ule wa Afrika Magharibi katika nchi ya Nigeria na pia vile vile katika bara zima la ili la Afrika. Ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakichangia mchango mkubwa wa muziki wa Afrika nzima kukua na kupeleka katika level zile za international. Ndio maana heshima yao imekuwa kubwa na mapokezi yao yamekuwa makubwa kweli kweli katika nchi yote katika bara hili la Afrika. Lakini tukirudi katika upande mzima wa Harmonize ama Rajab Abdulkarim, mkurugenzi wa lebo ile ya Konde Gang Record inayopatikana mitaa ile ya Salasala, basi mapokezi yake na huyu yamekuwa ni makubwa kweli kweli, kuzingatia kwamba hata alipokuwa katika nchi ile ya Marekani Tunafahamu kwamba amekuwa katika tour ile ya Amazon Tour, na pia vile vile amekuwa akipokelewa na watu wengi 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 sana katika tour yake ya Amazon Tour. Hii ni ishara ya wazi kabisa kwamba watu wengi wamekuwa wakifahamu mziki wa Harmonize na wamekuwa wakifuatilia mziki wa Afrika nzima kwa ujumla, ndani ya Afrika Mashariki katika nchi ndogo kwelikweli ya Tanzania. Bwana, mambo ni moto kwelikweli, inaonyesha wazi kabisa kwamba mwaka huu 2022 wasanii wakubwa watatu, nazungumzia pa Alikiba, Diamondplatnumz na mtu mzima Harmonize, wamepanga kufanya vitu vikubwa ndani ya mwaka huu 2022 na kuinua game hili la muziki wa Bongo Flava kulipeleka Afrika na kupeleka katika level za kimataifa katika bara lile la Ulaya. Bwana, mambo ni moto kwelikweli katika muziki huu wa sasa hivi, na pia vile vile inaonyesha wazi kabisa kwamba wasanii wamejipanga kufanya mambo makubwa ndani ya mwaka huu mpya kabisa wa 2022. Ukiangalia hiyo picha ambayo nimekuwekea hapo, unagundua kwamba hicho ni king'ola kabisa cha polisi kabisa katika upande ule wa nchi ya Nigeria, ikionyesha wazi kabisa wameweka watu wote pembeni ili mali tu apite mtu mzima Nasibu Abduli, mkurugenzi wa record label ile ya WCB ambaye ni Diamondplatnumz. Lakini kwa upande mzima wa machawa wamekuwa hawapo nyuma. Hii ni ishara ya wazi kabisa kwamba wamekuwa wakiona kile kitu ambacho anakifanya mtu mzima Nasibu Abduli, ama kile kitu ambacho wa Nigeria wamempokea mtu mzima huyu Diamondplatnumz katika nchi ile ya Nigeria. Na pia vile vile machawa kama machawa wakaweza kuandika ujumbe ufuatao, na huu ni ujumbe ambao ni mrefu kweli, na ujumbe ambao umetoka kwa upande mzima wa Baba Levo akiwa kama chawa na akiwa kama mfanyakazi wa lebo ile ya WCB kama presenter wa timu nzima hiyo ya WCB. Nitaenda kusomea ujumbe ambao unaweza kuandika mtu mzima Baba Levo, na huu ni ujumbe ambao unaenda kuonesha wazi kabisa kwamba mapokezi ya mtu mzima Nasibu Abduli ama Diamondplatnumz katika nchi ya Nigeria imekuwa ni mapokezi makubwa kwelikweli katika upande ule wa Nigeria. Baba Levo aliweza kuandika hivi baada ya kupost hiyo picha ambayo unaiona hapo, na pia vile vile kupost video katika upande wake ule wa Instagram, na akaweza kuandika maneno yafuatayo. Aliandika hivi: Mungu alituletea mtu mzima Nasibu Abduli ama Diamondplatnumz ili atangaze Tanzania. Kama wa Nigeria wanaheshimu hivi ving'ola Nigeria nzima. Wa Nigeria wanaambiwa weka gari pembeni, Diamond apite. Umo njiani unaweza kukuta walikutana na kina Burna Boy wakaambiwa waweka pembeni. Akaweka emoji vya kucheka cheka ikimaanisha kwamba anaonyesha kufurahi kwelikweli baada ya mtu mzima Diamondplatnumz kufika katika nchi ya Nigeria na kupewa heshima kubwa kubwa kwelikweli na kufanya apite barabara akiwa peke yake na watu wote kukaa pembeni wakimsubiri Diamondplatnumz apite na wao ndo wafuate nyuma, kama sheria ya rais ama sheria ya mtu mkubwa katika nchi ya Nigeria jinsi inavyofanywa katika akiwa barabarani katika matembezi yake. Bwana, mambo ni moto kwelikweli kwa upande mzima wa Nasibu Abduli ama Diamondplatnumz na mziki huu wa Bongo Flava katika nchi ya Nigeria. Hii ni ishara ya wazi kabisa kwamba moja kati ya watu ambao wanakuza mziki wa Afrika nzima basi wa Tanzania ni mmoja wapo, na pia tuna wazi kabisa kwamba wasanii wetu hawa wameonyesha ishara ya wazi kabisa kwamba wanaheshimika kwa kiasi kikubwa katika bara hili zima la Afrika. Bwana, mambo ni moto kwelikweli kwa upande mzima wa Tanzania na nchi ile ya Nigeria. Ukiwa kama mdau, hakikisha unatoa comment yako swala hili na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa update zaidi. Langu jina ni Chapo, next time tutaonana. Peace, bye bye.